Hello. Na tuanze. Waziri wa Leba Alfred Mutua amejitokeza kwa ujasiri na kuitetea serikali ya Rais William Ruto akieleza kuwa itatekeleza kila ahadi iliyoahidi Wakenya kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza katika mkutano mkuu wa mwaka wa awamu ya saba ya Hazina ya Taifa ya Hifadhi ya Jamii NSSF, hazina hiyo ikiadhimisha miaka 60 ya kuwepo kwake, waziri huyo alisifu maendeleo yaliyofanyika na NSSF kwa miaka mingi, akisema kuwa mafanikio haya ni ishara ya uongozi bora, imani ya umma na uwezo wa kubadilisha maisha kupitia uwekezaji. Kauli ya Mutua hata hivyo inajiri wakati ambapo kuna shinikizo kubwa kwa serikali ya Rais Ruto kuhusu kuchelewa kwa utekelezaji wa baadhi ya ahadi zake.
Currently, you hear people making too much, a lot of noise. Oh, Kenya, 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 Kenya. But the good thing is that if you ask President William Ruto today, you promised us this, where are you? The president and this government can highlight to you clearly, we said we'll be doing this, this is where we are. We are doing this. None of the projects that the president has ever promised has not started. They have all left the station and they are continuing.
This administration is doing its very best to ensure that public resources are utilized efficiently.
Kenyans, just watch this space. By the time we go to the next general elections, you'll be able to ask your member of parliament, you'll be able to ask your member of county assembly, your governor, your senator, you'll be able to ask His Excellency the President, ulisema hii iko wapi? And I can assure you I have no doubt in my mind, fully confident that all those questions that we promised the people of Kenya will be delivered to the people of Kenya because they are all